Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Harmonize bwana kuwa amefunguka mambo mazito, kuwasindikiza hawa wasanii wawili ambao jana bwana wameweza kujiondoa kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Na si kujiondoa bali wameondolewa pale kwenye hilo record label ya Konde Music Worldwide. Inawezekana ni mambo ya kibiashara ambayo yamesababisha mpaka wawili hawa kutoka. Harmonize bwana ameweza kuandika huu ujumbe, anasema my brother the official CHEED and official KILLY, mna kila sababu ya kuwa wasanii wakubwa katika hili taifa. Bila shaka njia ni nyeupe kabisa na waaminia sana ise. Anasema nina imani hamtoniangusha. Video mbili zilizopo ndani kwa gharama za management zilizoongozwa na my brother Traveler zikawe mwanzo wenu mwingine mwema. I love you, I love, I love brothers. Thanks for beautiful moment, Konde Gang for everybody. Mungu awatangulie, amen inshallah. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram. Kama na hapa ameweza kutoa pia taarifa kuwa bwana amewaachia kitu kama zawadi kwa time yote ambao amekaa pale Konde Gang. So kuna video mbili ambazo amewaachia, anasema kwamba ukawe mwanzo wenu mwema katika kufanya maisha yenu mapya huko mwendako. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba English come with a board. Huyu akaja akasema kwamba wakaka wa watu walikuwa hata wasikiki maskini. So watu wanasema kuwa pale Konde Gang KILLY pamoja na CHEED walikuwa hawasikiki kabisa yani. Mwingine akaja akasema kuwa wavuta bangi gang, akasema kwamba kundi la bangi limefukuza watu wa tumbaku. Jamani, eti kundi la bangi limefukuza watu wa tumbaku. Haya bwana, hizo jamani ni baadhi ya watu wanajaribu kucomment, so inabidi tuvumilie kama wewe ni timu Konde Gang na una hasira kali. Kwa sababu kwamba sijui nacheka nini, kwani walikuwepo, walikuwa wanafanya nini? ALIKIBA anasemaje kwa hawa wasanii wake walioenda kutalii? Eti sijui nacheka nini, kwani walikuwa pale Konde Gang? Je, walikuwa wanafanya nini? Anasema ALIKIBA anasemaje kwa hawa wasanii wake walioenda kutalii? So watu wanaona kama KILLY pamoja na CHEED of course pale Konde Gang, watu wanaona kama hawakutoa, yani hakuna chochote walichoambulia zaidi kama ya kwenda tu kutalii na kurudi nyumbani kwao. Unaona bwana. So wanaona watu hakuna chochote walichoambulia. Na malengo yao, kipindi wametoka kule kwa ALIKIBA waliweza kufanya interview na kusema kuwa wao wanataka development, wanataka mabadiliko. Walikuwa wanaona wenzao wanatoka, wao bado wako pale pale tu. Kina Ibra walikuja wakatoka, lakini wao bado wako pale pale. Kina Zuchu wakaja wakatoka, wao bado wako pale pale. Wakaja watu wengine, wasanii wengine ambao hawako hata under record label, lakini wakatoka, wao bado wako pale pale. Kwa hiyo wakaona wanahitaji kumabadiliko na wenyewe. Kwa hiyo ndio maana wakaamua sasa kutoka kwa ALIKIBA wakaenda kwa Harmonize. Angalau wakashikwa mkono ili mabadiliko sasa yaweze kufanyika katika muziki wao. Lakini ndio hivyo, watu wanasema kuwa kule kwa Harmonize hawajaambulia chochote. Nikiwapitisha hapa kwenye akaunti ya YouTube ya KILLY pamoja na CHEED. Wacha hapa niwapitishe, tuanze kwanza na KILLY. Tuanze na KILLY. Nikawapitisha hapa. KILLY alikuwa na spidi kubwa sana. Ya huyo ni KILLY pamoja na Harmonize. Nikiwapitisha hapa kwenye akaunti ya KILLY. KILLY alikuwa na spidi kubwa sana kwa sababu hapa ngoma yake ya mwisho ni ya KILLY pamoja na Ibra Kiuno. Hii ngoma ina miezi miwili, watu 927,000. Unaona hiyo spidi, eh? Spidi ni kali sana. Lakini pia kulikuwa na ngoma ambayo amefanya mwenyewe inaitwa Vumilia. Hii ngoma ina miezi mitano, watu 770,000.
Terrio Monster.
Tumsikilize hapa. Msikilize hapa KILLY kwenye ngoma yake.
Jibu kila swali kijiuliza.
Unaijua hiyo ngoma eh?
Mbona unanipa majaribu mpaka mbele naona kiza.
Nadhani mnaijua hiyo ngoma eh?
Ah, ah. Kweli nimekuwa
Sikia hiyo ngoma.
au ndo acha njione,
Ndio maana watu wanasema sasa huyo KILLY kutoka pale KONDEGANG wamepoteza kitu kikubwa sana.
mwili utadhoofu utapungua
Kwamba jamaa ana kipaji, jamaa anajua kuimba, lakini ndio hivyo hajapata tu nafasi.
One, unafunga na virago vyote,
Hatari kweli kweli. So huyo ni KILLY, lakini pia hapo ukiangalia ile EP yake ambayo aliweza kutoa ambayo inaitwa Green Light. Hapa nyimbo zipo kama 6 hivi, lakini zote zimetembea kweli. Zote zinafanya vizuri. Lakini pia KILLY ambao amemshirikisha Harmonize ambao inaitwa Ni Wewe. Hii ngoma hadi sasa hivi na miezi 8 watu milioni 6.9. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ngoma inaenda kweli kweli.
mana naisi nimezaliwa nije nikupende.
So hii ngoma of course mpaka sasa hivi inafanya vizuri, miezi 8 watu milioni 6.9.
Ah.
Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. Huyo ni KILLY. Unaona bwana, kama hii hapa pia mwisho ina milioni 3, ina hii hapa Roho ina milioni 1.5. Kwa hiyo huyu jamaa yeye of course pale KONDEGANG kuna kitu ambacho amekiongeza. Kasoro CHEED. CHEED yeye ndo pale KONDEGANG kiukweli, hajafaidi sana kama ambavyo amefaidi mwenzake. Kwa sababu hapa tukiangalia ngoma yake ya mwisho ametoa EP ambayo hiyo EP ina mwezi mmoja ambayo inaitwaje Endless Love, na yenyewe inafanya vizuri kweli kweli. Hapa naona kuna nyimbo zimetembea tembea, kama kuna huu hapa hivi KILLY featuring Harmonize Concord yenyewe ina 220,000. Lakini pia hapa naona kuna KILLY hii Wandia, Wandia ina miezi 11 watu 23,000. Hiyo ni lyrics. Lakini pia Wandia video yenyewe na mwaka mmoja watu 428,000. Kwa yeye huyu kidogo ndio maana nikasema hajafaidi sana pale KONDEGANG. Lakini pia kuna Final ambao miezi 11 na watu 232,000.